Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Updates ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter, hivi ndivyo ambavyo wengi huweza kunifahamu. Leo kwenye Nyundo TV na habari ambayo imeweza kushika hatamu kila kona ya pande zote za dunia, na kama ilivyo ada wanasema Mswahili mpatie picha basi hadisi ataiunda mwenyewe. Ya leo hii mimi sitakupatia picha na moja kwa moja nitakupa ponge la movie ambalo halina trailer, ni moja kwa moja na kwenda kukuexplainia ni nini ambacho kimeweza kutokea juu ya kile ambacho kikidaiwa kuwa Diamond Platnumz, Mbosso Khan pamoja na Rayvanny Vanny Boy ambao wameweza kuhakiwa account zao za YouTube channel ambazo zenye subscribers wengi miongoni mwao nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Msanii Diamond Platnumz ambaye anakimbiza kwa subscribers wengi zaidi nchini Afrika kwa upande wa wasanii, ameweza kuhakiwa akaunti yake hiyo ya YouTube channel ambayo imekuwa ikifanya vizuri ikimuingizia kiasi fulani cha pesa, mzigo mnene, na hivi sasa amehakiwa mnamo siku 4 hizi zote akaunti imekuwa ikihakiwa na kurudishwa. Na pia ukimzungumzia msanii pia anayefuata ni Rayvanny Vanny Boy ambaye hivi karibuni ameweza kujengua ama kutoa ile signed under label ya Wasafi pale IG yake, na bado hatujapata maoni ya moja kwa moja kutoka kwake mwenyewe kwa ajili amejiachia. Na pia Mbosso Khan, King Khan, Muhindi wa Kusini, pia naye ameweza kuhakiwa. Watoto wao ambao wanaonekana kuwa na ukaribu zaidi na ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi muda mrefu chini ya label ya WCB, Wasafi Classic Baby. Bana, leo sitazungumzia masuala ya nani katoka na nani kaingia na nini kimejiri, ila kikubwa ambacho tunaweza kuzungumzia hivi sasa ni juu ya namna gani ambavyo akaunti zao zimeweza kuhakiwa na nini kimeweza kuwakuta na follow up gani ambayo inatakiwa ifanyike ama ni nini ambacho kimefanyika mpaka hivi sasa kuelekea akaunti zao hizo za YouTube kuweza kurejea, ama ni nini ambacho kitakwenda kuwakuta moja kwa moja wasanii hao nguli wa Tanzania hii, ambapo tunazungumzia kitokea kwenye lebo moja ya Wasafi Classic Baby. Bana, mnamo April 20 Diamond Platnumz kuamkia April 21 Diamond Platnumz alianza kuonyeshwa cheche za kuhakiwa akaunti yake YouTube, ndipo ambapo wengi waliona, walishuhudia akaunti za Diamond kuto kuonekana YouTube na baadaye kuonekana kwamba watu wa Bitcoin wakiwa live kwenye channel hiyo ya Diamond Platnumz wakiwa wanafanya matangazo yao ya hapa na pale, na hicho hicho ndio kimeweza ku happen siku hizi za karibuni mpaka ikafikia leo hii asubuhi, mnamo leo tarehe 25 ambapo Rayvanny Vanny Boy pia naye ameweza kuhakiwa na kuonekana kwamba watu wa Bitcoin wapo hewani wakiwa wanaonyesha matangazo yao na content zao kuto kuonekana, na pia ile ya Mbosso Khan, King Khan, Muhindi wa Kusini pia ni hivyo hivyo. Ni nini kitu ambacho kimeweza kuwakuta wasanii hao ambao wanafahamika East Africa, Afrika kwa ujumla na nje ya Afrika? Labda kabla ya kuendelea mbele nikupe machache haya kuweza kuyatambua wewe kama msikilizaji wa Nyundo TV. Ni kitu kikubwa ambacho ukurasa wa YouTube wa Superstar Diamond Platnumz, Rayvanny Vanny Boy na Mbosso Khan umepigwa chini na mtandao huu ambapo fans wa msanii huyo watashindwa kuenjoy videos na EP mpya ya 4 pamoja na ile Flowers tu ambayo inakaribia kutoka pamoja na zile za Mbosso Khan watakosa. Hapa wanasemekana kwamba Diamond Platnumz ama WCB kwa ujumla wasije wakawahisi wapinzani wao wa muziki ikiwemo yule yo ye baba ama yule yo yo wasije wakawahisi wao. Kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya mitandao ya Smile, sasa walitahadharisha muda mrefu sana kuhusu swala hili, na hao hackers wakisha hack wana hide maudhui ya muhusika kama walivyofanya kwa Diamond Platnumz, Mbosso Khan pamoja na Rayvanny Vanny Boy, na kisha wanarusha matangazo yao ya Bitcoin live kabisa kama tulivyoweza kuona leo hii asubuhi na siku kadhaa hapo nyuma, ambapo waliweza kurusha maelezo yao na akionekana mtu akiwa anatangaza maelezo hayo ama matangazo hayo ya Bitcoin live kabisa kwenye channel hizo za wasanii hao pendwa nchini Tanzania. Mara nyingi wanakuwa wa China, ndio inavyokuwa mara nyingi sana, ila sometimes wanakuwa hata Wahindi na wengine na wengine wa mataifa mengine.
Walishawahi kuhack baadhi ya akaunti tofauti tofauti ndani ya mwaka huu na watu mbalimbali, ikiwemo kuna yule ambaye aliweza kuweka rekodi ya kuhack akaunti za YouTube za wasanii wakubwa kutoka Marekani na mpaka na baadhi ya matajiri wakubwa kabisa kutokea nchi tofauti tofauti. Aliweza kuweka rekodi, aliweza kuhack account tofauti tofauti za YouTube pamoja na zile za Instagram. Huyo aliweza kutokea Marekani, aliweza kuhack account za Marekani, ila hivi sasa imehamia kwetu Tanzania, ambapo pia wameweza kuhakiwa wasanii wakubwa wa Tanzania ambao ni hao wasanii pendwa Diamond Platnumz, wamzungumzia hapo Rayvanny Vanny Boy na Mbosso Khan, King wa Kusini. Wachina wa Bitcoins wapo live walikuwa live leo hii kwenye account ya Diamond Platnumz. Na kilichoshauriwa ni kwamba kama Diamond aliweza kurudisha account yake hiyo, ilitakiwa achange password, lakini sidhani kama atakuwa amefanya hivyo, na kama amefanya hivyo basi Wachina kuna namna ambayo ama hao watu wa Bitcoins ambao walirusha matangazo ama hackers ambao wamehack watakuwa wana weledi mkubwa zaidi na kufanya majambo ambalo kwa hivi sasa Diamond anatakiwa aweze kupevuka zaidi na aweze kufanya majambo ili kuweza kuinusuru akaunti yake hiyo ama kunusuru akaunti zao hizo za YouTube channel ambazo zimekuwa zikiwanufaisha, zikiwasukuma kwenye mtandao, kuweza kuingizia kiasi cha fedha pamoja na kuendesha shughuli zao za kimuziki. Ama watu wa mtandao ambao wanafahamika kama Smile Sasa underscore TZ kuhusu hili tukio waliandika kama ifuatavyo kuhusiana na usalama wa mtandao ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, Gmail na mingine tofauti tofauti. Wakasema kwamba taarifa kwa usalama, content creators wa Instagram, YouTube na Gmail. Namba 1. Kuna wizi au uhalifu unaoendelea hivi sasa kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Kinachofanyika, wakifanikiwa kuingia kwenye akaunti yako, wana hack account na kisha wana hide kila kilichokuwa kwenye akaunti yako na kupandisha maudhui ambayo ni kinyume na taratibu za kijamii, violated, yani hizi ni violated contents. Hivyo basi, YouTube kwa kuona kwamba akaunti yako inapandishwa video kwa haraka, inailazimu kusimamisha akaunti kwa muda kuendelea na kazi za account. Yani hii ni account termination. Hatua za kufanya. Watumiaji wote wanatakiwa kuhakikisha usalama wa akaunti zao zote za mitandao ya kijamii, hasa usalama wa Google account. Hii ndo kubwa zaidi. Hii ndo kubwa zaidi ambao imeweza kuzungumziwa na Smile Sasa underscore TZ ambao wametoa taarifa juu ya content creators wa Instagram, YouTube pamoja na Gmail. Ni kwamba hakikisha usalama wa Gmail account yako upo vizuri zaidi ili kuweza kunusuru mitandao yako ya kijamii kuweza kuhakiwa na baadhi ya hackers ambao wanaweza kupandisha matangazo yao, na sio tu matangazo, content tofauti tofauti ambazo haziko sawa kimaudhui ya kijamii ama maudhui ya content zako za mitandao yako ya kijamii. Hivyo basi Diamond Platnumz ama mashabiki wa Diamond Platnumz na wale wengine wamekuwa wakihusisha vita hii moja kwa moja na wale wa Konde Gang ama wa upande wa pili, kwa maana kwamba Konde Gang kwa mara ya siku za nyuma hapo walishawahi pia kuwa na tatizo hilo ya YouTube kwamba kutikisiwa YouTube zao ikiwemo viewers wao kushuka kwa kipindi kirefu ama kushushwa ama na Konde amekuwa muhanga kwa kipindi kirefu, na mpaka hivi sasa pia amekuwa akionekana akipata viewers kwa haraka zaidi, kitu ambacho kimehusisha kwamba inaonekana Konde Boy ama jeshi kuweza kwenda kutafuta mtu hatari ambaye anaweza kumpandishia views kama ambavyo wamekuwa wakilalamika mashabiki tofauti tofauti, hususan wa upande wa pili wakisema kwamba Konde Boy ananunua views ama mtu wake wa IT amekuwa akimpandishia views kwa boost. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa pengine labda wanadhani ama itakuwa ni yeye pia anafanya mchezo huo wa kuhack akaunti hizo za WCB, wasanii kutoka WCB, kwa sababu ya umahiri ambao ameweza kuonyesha hivi siku za karibuni juu ya kile ambacho kimeweza kudaiwa kwamba aliweza kupata views ndani ya muda mfupi, ndani ya dakika 48 tu kufikisha views milioni 2 kwenye video yake ya mdomo na ambayo akishirikiana na Ibra.
Machinga huyu, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo sisi tu kama kondakta wa Nyundo TV na kusanua kwamba kilichoweza kutokea ni kwamba Diamond Platnumz, Rayvanny Vanny Boy pamoja na Mbosso Khan kuweza kuhakiwa akaunti zao za YouTube, hivyo bado wanafuatilia. Na hapa IT wa Diamond Platnumz ama wa WCB Wasafi pia jana alikuwa kwenye mahojiano na radio fulani, akathibitisha kuwa ni kweli hilo tatizo limeweza kutokea na lipo na wapo kwenye kulifanyia kazi na hivyo watalifanyia kazi, na hivi punde mashabiki wa burudani, michezo, burudani, muziki, sanaa ya Tanzania pamoja na wale mashabiki wa WCB kwa pamoja kwa ujumla wasiwe na wasiwasi, kitu ambacho kimeweza kutokea kitaweza kurekebishwa hivi karibuni. Hivyo IT huyo wa Wasafi ameweza kusanuka hayo na kusema kwamba wasiwe na wasiwasi na hivi karibuni kila kitu kitakwenda sawa na mambo yatakuwa fresh bin fulenga. Mbali na hivyo pia aliweza kuhojiwa kwamba je, unahisi ni nani ama ni akina nani ambao mshaweza kuwatambua wameweza kulifanya hilo. Hakuamua kuliweka wazi, ila alisema kuwa kwamba watu watarajie kwamba kila kitu kitakwenda kuwa sawa na baada hapo wataenjoy Forward the EP na mengine Flowers 2 na mengine burudani kutoka kwa wasanii hao wote watatu ambao wanapatikana WCB Wasafi. Bana, wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu unaweza kutoa comment zako juu ya kile ambacho kimeweza kutokea na nini kifanyike, ama nini ushauri wako, ama una maoni gani juu ya kile hicho. Usisite kufollow sisi Instagram, mimi kama Kaka Presenter, unaweza kuandika hivyo Instagram Kaka Presenter ukanipata na content kibao pale utazipata. Pia ile main page yetu ya Instagram ambayo inakwenda kwa jina la Nyundo TV. Bana, nikutakia usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Shukran.